Shikamoo Waziri Mkuu. Akasema marahaba, hujambo? Sijambo. Mamangu anaumwa sana, hana damu, mamangu hana biashara, hawezi hata kunipikia.
Mtoto jinsi alivyoanza kunishauri mpaka kunileta hapa kwa waziri mkuu, na ni mtoto mdogo kiasi hichi, ameniinua ndani mpaka tumefika pale. Na hata hiyo nauli niliomba ya kufika pale kwa waziri mkuu.
Naitwa Ethan James Natai na miaka 8. Mimi ndio yule mtoto ambao nilienda kwa waziri mkuu kumwombea mamangu msaada. Niliona gari ya matangazo ilikuwa inapita ikasema Kilombero, waziri mkuu atakuwepo kule Kilombero. Nikamwambia mamangu kesho nisiende shule, twende kwa waziri mkuu nikuombee msaada. Mamangu akasema hivi utaweza? Nikasema ndio. Ikafika kweli na nikajiandaa tukaenda kwa waziri mkuu. Tukajiandaa tukaenda kwa waziri mkuu. Alafu watu walikuwa naomba msaada, nikasema mama, mimi naenda mbele kuongea na waziri mkuu mwenyewe. Alafu mamangu akasema nenda, lakini mimi sijui kama utafika au angalia usipotee. Alafu mimi nikapenya nikapenya nikaomba baba akanirusha akanidumbukiza kwenye ile chuma pale nikaingia. Alafu ndo nikaongea na waziri mkuu. Alafu ndo mamangu akapata msaada kwenda hospitali. Nilikuwa nimeanza na shikamoo, nikamwambia shikamoo waziri mkuu. Akasema marahaba, hujambo? Sijambo. Mamangu anaumwa sana, hana damu, mamangu hana biashara, hawezi hata kunipikia. Alafu akasema waziri mkuu naomba unisaidie. Alafu waziri mkuu akasema unaishi wapi? Nikasema Daraja Mbili dispensary. Alafu alimuita diwani, diwani akasema nanili, waziri mkuu alimwambia diwani fuatilia mambo wanapoishi na mazingira. Diwani akasema anapokea waziri mkuu, japo alikuwa sijui kama hatujui kivile, lakini alikuwa amesema amepokea. Hapo hapo ndo diwani yuko hapa. Nikaitwa diwani akaja hapo, na sasa hivi tuko na diwani hapo. Alafu tulivyotoka hapo tukaenda kwa dokta kule hospitali, tukapanda gari alafu tukaenda kule hospitali. Mamangu alikuwa anaugua sana, hawezi kusimama kipindi hicho, hawezi kutembea. Lakini nikamwambia mama twende, matangazo yanapita hapo. Maisha magumu sana, hatuli chakula, yani tunaombaomba sana, hatuli chakula, yani tunaombaomba, yani kama chakula tunaenda kuomba hata nanili unga huko kwa majirani, anatupa unga hata wa uji, tunapika uji. Wamsaidie mamangu amjengee nyumba. Na mimi Watanzania wanataka wanisomeshe. Nataka nisome niwe kama waziri mkuu, nifike mpaka chuo kikuu niwe kama waziri mkuu. Na mimi nisaidie watu kama waziri mkuu alivyomsaidia mamangu.
Majina naitwa Neema Mkili ya Mwambara. Mimi ndio mama wa mtoto Ethan James aliyeweza kuonana na waziri mkuu kwa kuniombea msaada mimi mama yake nilipokuwa naumwa sana. Mtoto kiukweli mimi nilimpata, namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu, baada ya kukaa muda mrefu sana bila kupata mtoto, nikaja nikampata huyu mtoto. Nilipata matatizo kidogo, nilikaa hospitali Mount Meru mpaka pale nilipoenda kufanyia operation wa kutolewa huyu mtoto. Baada ya hapo nilikaa na mtoto, baada nikaanza kumtafuta baba yake kwa sababu nilikuwa sina mawasiliano naye. Baada ya hapo tukaanza kuzungumza, baadaye wakaanza kumtunza mtoto. Alipofikisha miaka 6 akamkataa mtoto wake, akasema sio damu yake. Basi mimi nikaendelea kupambana na mtoto wangu, alisitisha kila kitu, lakini sikukubali kwa sababu mimi ni mama, najua yeye ndio baba. Niliendelea kupambana, nimezunguka ofisi nyingi za kushtaki, nimeenda haki za binadamu, nilifika TAKUKURU, yani hakuna ofisi sikufika. Nilifika kwa mkuu wa mkoa Makonda, lakini sikubahatika kumuona. Nilionana na wanasheria aliowaweka, wanasheria walitupa mwongozo, walimuita pia wakaniambia, mama, kama hauna imani na DNA pia unaweza ukairudia, ndio. Kwa sababu alikuwa akinitishia, ananiambia uniwezi, mimi na uwezo wa kufanya chochote. Umeona? Baadaye ndio tulipima mpaka DNA na majibu yalitoka ndio kama hayo uliyoyaona. Majibu yanasema maeneo 9 ya baba na mtoto yameoana. Chini waliandika 00% sio mtoto wake. Kwa hiyo ikaonekana mtoto sio wa kwake. Kwa naishi mimi huwa ninapanga, sijawahi kuwa na kwangu, maisha yote ninapanga. Kwa hiyo huwa napanga. Sometimes nikikwama kabisa ndio kama hivyo, kodi zinanisumbua sana. Napambana na mtoto sana. Lakini siku zote mimi huwa ni mgonjwa. Sijawahi kukaa afya yangu ikawa nzuri, ni mgonjwa.
Kwa hiyo wanapambana sana ili mtoto wangu apate kula, apate kusoma, apate mahitaji mengine ya kawaida. Napambana sana. Lakini kupitia afya nilionayo, afya imenishinda kabisa. Na toka nipige yule, pamoja na kuwa mimi nilikuwa na magonjwa yangu na yeye alikuwa anajua kabisa kwamba mimi ninaumwa. Lakini alivyokuja kunipiga, naona kama ilikuja kuwa kama ndio sababu kubwa sasa ya mimi kukaa ndani, sijaweza kufanya kazi. Na hata watu wa Arusha wananifahamu, watu wa Morombo, watu wa maeneo ya Dampo, watu wa Morombo kote huku mitaa ya huku Morombo wananifahamu mimi mama, kwamba ni mama mpambanaji. Wananijua, nauza nguo, natembeza kichwani, siogopi, natembeza pochi, nafanya kila kitu. Lakini imefikia hatua saizi mimi sifanyi chochote, siwezi kufanya kitu chochote. Imekuwa napata shida, naumia, naumwa kichwa mara kwa mara. Hata nilipokuwa nabeba nguo kichwani, saizi siwezi kubeba nguo kabisa, napata shida na mtoto. Mara nyingine huyu mtoto analala njaa. Huyu mtoto akila shuleni asubuhi akinywa uji, akila na mchana, mtoto akirudi nyumbani mtoto analala njaa. Najitahidi kuombaomba kwa watu, najitahidi naomba, kuna wasamaria wema wanaonisaidia kidogo, lakini hawatakusaidia pakubwa sana. Wakati mwingine nashindwa, nasema nachoka, na kwa sina nguvu hata ya kutoka kwenda kuomba, namwambia mwanangu jikaze. Wakati mwingine kuna kwa labda kuna shilingi 300, namwambia kuna 300 hapo. Mama, siwezi kulala njaa, naumia sana. Nimekula chakula saa 7, saa 6 shuleni, sasa nitaumia mama. Naambia chukua mandazi kunywa na maji. Mara nyingi mtoto wangu anachukua mandazi, anakunywa na maji, analala. Kwa hiyo napitia maisha magumu. Nimejitahidi kutafuta msaada, ninaomba, lakini nimeshindwa, nikawa nashindwa. Tokeo cha hapo, mimi nilikuwa na maisha mazuri, watu wananifahamu, hata majirani wa hapa wote wananijua vizuri. Nilikuwa na vitu vyangu vya samani, nilikuwa na maisha yangu tu, japo nilikuwa naumwa lakini napambana. Lakini nikafikia hatua sasa naona nashindwa, mtoto wangu anateseka sana. Kwa nini naweza gani kukaa na makochi? Na uwezo gani wa kukaa na kitu chochote? Kwa hiyo baadhi ya vitu niliviuza. Nimeuza karibia vitu vyangu vyote vimeisha, vyote nilivyokuwa navyo nimeuza. Nimeanza na kumsaidia mwanangu, kumsaidia kule shuleni, nilikuwa nadaiwa uniform, nadaiwa school basi. Ikabidi vyote nipambane, napambana mimi kama mama. Na mwenye shule ananipambania, ananisaidia, anapambana, sema mama, usimweke mtoto nyumbani. Hata kama nimekwama huwa anavumilia kidogo. Pamoja na kuwa yule baba wa mtoto hataki mtoto akae kwenye hiyo shule kabisa. Naomba Watanzania mnisaidie. Ombi langu kubwa ni mtoto wangu apate mtu wa kumsomesha. Ahame hata kwenye hiyo shule, atoke hata kwenye hayo mazingira kabisa ya huyo baba, maana alishamkataa. Hata mimi mwenyewe kwa kweli sihitaji, kwa matukio aliyonifanyia, sihitaji arudi kwenye maisha yetu, sihitaji kabisa, wala arudi hata kwenye maisha ya mtoto wangu tena, sihitaji kabisa. Nachohitaji ni Watanzania wanisaidie, nisaidieni Watanzania. Mnajua Watanzania mnaweza kunisaidia nipate nyumba yangu, niwe na maisha yangu, nipate biashara yangu, na imani nitakaa sawa. Na Watanzania mimi ni mpambanaji, mtakuja kuona hata kwa baadaye nikishapona nikakaa sawa, mtaniona kabisa kwamba mimi ni mpambanaji, najulikana kabisa ni mpambanaji, sijawahi kuchoka. Pamoja na kuwa naumwa huwa napambana hivyo hivyo. Mimi natamani sana Watanzania wanisaidie kweli msaada, wamsaidie mtoto wangu, wanisaidie na mimi pia. Mimi pia wanisaidie nipate nyumba. Yaani hiyo ndio tamaa yangu kubwa jamani. Naomba nipate hata kwangu, hata kama ikiwa ni ndogo tu ya kujihifadhi. Mimi ndio ninachoomba kwa Watanzania. Kwa atakayeona, kwa atakayeguswa, anayetaka kunisaidia, namba zangu za simu ni 0615 55 82 85. Hiyo ndio namba yangu. Jina ni Neema Mkirya Mwambala.